Mwaka 2021 22, no 22, huu mwaka wa fedha 21 22, TBL walikuwa na mpango wa kufanya investment kubwa katika nchi yetu, ambazo kulikuwa kuna mambo walikuwa wanataka serikali iwasaidie. Na katika hayo mambo ambayo walitaka serikali iwasaidie, mojawapo ilikuwa ni kupata nafuu ya kikodi kwa raw material yao ambao ni bali shairi ambayo inatumika kwenye vinywaji vyao, na vile vile walihitaji wapate land Dodoma, lakini vile vile walikuwa na jambo lao la FCC kwa ajili ya ku offtake Sitawico. Sasa Wizara ya Kilimo tukishirikiana na Wizara ya Viwanda tuliweza kukaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha tukakubaliana na wakafanikiwa kupata incentive walizoomba. Lakini katika makubaliano yetu ya msingi kuna mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana. Tulikubaliana waingie mikataba na wakulima wa shairi kwa kiwango kisichopungua tani 5,000 mpaka 6,000 kwa mwaka. Na baada ya kuwa na makubaliano hayo ambayo sisi serikali tulitaka, okay, sisi tutafanya mnachokitaka, lakini na sisi tunahitaji jambo hili. Mtakumbuka nchi hii ilikuwa ina uwezo wa kujizalishia bali kwa kiwango kikubwa sana miaka ya 70, miaka ya 80 mpaka miaka ya 90, lakini zao hili lilikufa kwa sababu ya bali inayokuwa imported. Kwa hiyo ni jukumu letu kama serikali kuwasaidia TBL waweze kufanikiwa kuwekeza ili wakulima wetu waweze kupata soko. Sasa hivi wananunua mtama kwa wakulima. Kwa hiyo msimu huu tuliona kama hawaendi kutoa mikataba ambayo tulitarajia. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa wao kuja leo na wametuletea taarifa, na hivi sasa wamesha saini mikataba isiyopungua tani 3,000. Lakini makubaliano yetu ni angalau wafike kiwango cha chini tani 5,000. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hizo tani 2,000 zinazokuwa zimebaki ili kufikia lengo la tani 5,000 tutawasaidia waende kwenye wilaya ya Hanang ili waweze kwenda kusaini na wakulima wa Hanang kuweza kupata hizo additional volume, kwa sababu tulikuwa na makubaliano ya msingi. Lakini jambo jingine ambalo tulikuwa tuna makubaliano na wao ni kilimo cha mkataba cha zabibu. Katika majadiliano yetu ambayo wao walikuwa na mahitaji yao na sisi kama serikali kutoa zile incentives zilikuwa guided na makubaliano. Mojawapo ilikuwa ni wao kuwa na mkataba wa moja kwa moja na wakulima wa zabibu katika mkoa wa Dodoma, na wakati huo huo tunaendelea kushughulikia swala lao la FCC ambalo halijakamilika. Na sisi kama wizara bado tunaamini kwamba TBL na Sitawico they are not competitors, hawa compete. Kwa hiyo tutajadiliana na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara namna yoyote ile tuweze kuresolve hili jambo la FCC ambalo limekwama kwa muda mrefu, ambalo kwetu sisi kama Wizara ya Kilimo ambao ndio wahusika tunaoshughulika na mazao ya wakulima, tunaamini kwamba TBL akiwa na mahusiano ya moja kwa moja na wakulima itakuwa ina thamani zaidi kwa wakulima wa nchi hii na itakuwa ina thamani zaidi vile vile kwao TBL, kwa sababu sasa hivi TBL ili imfikie mkulima ni lazima ipitie Sitawico, kwamba Sitawico ndo ananunua zabibu, anachakata, anamuuzia TBL na subsidiary company yao ya TDL. Kwa hiyo sisi bado tunaamini kwamba Sitawico sio competitor wa TBL wala Sitawico sio competitor wa TDL. Hicho ndio imani tunayoamini na tutaendelea na engagement na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara ili tu resolve hili jambo. Lakini waliomba incentive ya tax, serikali imewapa. Waliomba eneo la ardhi, wana hekari zaidi ya 250 wamepatiwa hapa Dodoma. Tunajua investment ya Dodoma itachukua muda mrefu, lakini haya ya msingi tuliyokubaliana, tumekubaliana ni lazima tuyaheshimu sisi na wao, kwa sababu walichokitaka kutoka kwetu tumesha offer, na wao ni lazima they have to live as per the agreement. Na hiyo ndio ethical way ya kufanya biashara na is the best. Na hii ni kampuni kubwa tunaiheshimu sisi kama serikali, na ni mchangiaji mkubwa, is one of the large taxpayer kwenye nchi yetu, and they are paying the taxes without any problem. Kwa hiyo tumeresolve majadiliano yetu, tumefikia muafaka kwamba wataendelea kutekeleza yale ambayo tulikubaliana. Na sisi kama Wizara ya Kilimo tumewaahidi kuwapa ushirikiano kwenye changamoto zinazowakabili, kwa sababu hawa ni wanunuzi wa mazao ya kilimo. Hili ni jambo jingine. Kuhusu la zabibu, na wao nimemkabidhi naibu waziri.
Atalishughulikia swala la contract farming la wakulima wa zabibu, ndiye atalishughulikia. Kwanza ni mbunge wa jimbo hili, lakini vile vile yeye mwenyewe ni mkulima wa zabibu. Na sisi kama wizara, our strategy, grape will remain to be a crop of Dodoma. Hatutaki kutawanya effort kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo tunataka tu concentrate Dodoma iwe ni center ya excellence ya zabibu na iweze kuzalisha. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo nitaka kubrief. Wamefika hapa leo, tumejadiliana, wameshatueleza hatua waliofikia, na mpaka sasa kwa kipindi hicho wamesha sign mikataba ya wakulima ya jumla ya tani 3,000. Tumewaambia ni lazima wafike minimum requirement tuliyokubaliana ya tani 5,000 ambayo wao wenyewe wamekubali na wenyewe wako hapa. You are welcome, my friend.
The words from the ministry couldn't be more certain and adequate. And once again, on behalf of TBL, I'm here to reassure that we are committed to continue supporting our farming programs. Grapes being a very important one that we're definitely, there's some challenges, which we're very happy to know that the minister is going to be helping us to sort them. And on the barley program, yes, I can assure that we have met our contractual agreements, the 3,000 that is for the 2022, but we have agreed that we are going to go out and ensure that we meet the agreed number of 5,000 for the 2022. But we will also need support from the ministry around making sure that we get access to the farmers, and also that the agreements are also respected from their side. And thank you once again for the invitation. We feel humbled to have this opportunity to come. And once again, the message is that, yes, we will honor our agreements. We are a great corporate citizen, the biggest taxpayer in Tanzania, and our reputation is very important. So we always want to be on the side of our stakeholders.